Katika uchambuzi wa magazeti, mtazamaji wetu, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, Mei 27, 2015. Kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wa magazeti, ningependa kutoa sahihisho kidogo kuhusu tuliojadili hapo awali kwamba vita vya siku sita vilivyopiganwa Mashariki ya Kati ilikuwa ni mwaka 1967, vilivyopiganwa kati ya tarehe 5 Juni na tarehe 10 Juni. Tukiingia katika uchambuzi wa magazeti, naanza na gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni Yanga yamleta Samatta da. Na katika ukurasa huo pia tunaona kwamba milioni 40 Busungu mali ya Simba SC, Yanga noma ya mnasa beki Kisiki wa Stars. Na katika ukurasa huo huo asema Yanga matajiri zaidi. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion ni kwamba Pluijm achekelea usajili wa Kaseke Yanga, Ndemla avuruga usajili wa Pluijm, na striker Kagera abeba milioni 15 Mwadui. Matnui amewapa nafasi muitumie vizuri. Katika ukurasa wa tatu, Yanga yamleta ni kwamba mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wanatarajiwa kuwaleta mabingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL Kaizer Chiefs pamoja na TP Mazembe wanaocheza wa Tanzania Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu kwa ajili ya kuwapima nyota wao wapya waliowasajili. Na katika ukurasa huo huo ni kwamba Aguero asema haikuwa kazi rahisi kutoa kiatu. Yanga noma yanasa wengine wawili, na makocha 30 wajitokeza kumrithi Kopunovic. Milioni 40 Busungu mali ya Simba Sports Club. Kama imejibu mapigo kwa Yanga ambayo ilimsainisha Deus Kaseke kutoka Mbeya City, Simba inatumia shilingi milioni 40 kumshawishi striker wa Mgambo JKT Malimi Busungu ajiunge nao. Katika ukurasa wa 4 ni Simba wachaga zaidi ya Yanga. Na tukiendelea katika ukurasa wa 5, Yanga matajiri zaidi, Stars kuingia kambini leo, na cheka hatua da kumsubiri Mthailand, timu ya taifa ya mchelewesha ngoma kutua Yanga. Kesi ya Kaseja Jaja na Yanga leo. Kiongera asema nipo fit na kuja kufanya kazi Simba. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo la Champion ni Madrid yamtimua Ancelotti. Nani anaingia au nani anayetarajiwa kuingia? Tutakufahamisha katika gazeti linalofuata. Mourinho asema jiandaeni kushangilia tena ubingwa. Na tukiachana na gazeti la Champion, ndio ninachukua gazeti la Dimba ambapo habari kuu hapa ni Simba SC yapata striker la karne, anapiga mabao, ana kasi ya ajabu. Katika mechi 29 ametupia mara 29 kwa vichwa. Amisi Tambwe anayesubiri alieleza Dimba jinsi alivyotua Simba. Katika ukurasa huo huo ni kwamba Yanga yaongeza mashine mbili moto, Ancelotti out, Ferguson ndani Real Madrid. Kaseke anasema Yanga itanipeleka Stars, na Wema njia panda adai yeye ni team Kiba na anampenda Diamond. Katika ukurasa wa pili, Simba ya nasa striker la karne, na ni kwamba Simba imepiga Yanga bonge la bao la kisigino kwa kunasa mashine moja hatari ambayo Yanga wameisikia na kushika vichwa huku wakilaani kuikosa. Huyo ni Lodit Mavugo. Hotuba ya Lowassa kuibeba michezo. Yanga yaongeza mashini mbili moto, na Chanongo wasema Yanga SC wekeni milioni 40 mezani. Kikosi kipya Simba kunolewa Madagascar na Afrika Kusini, na Mgosi Busungu hao Simba. Katika ukurasa wa tatu, Kaseke anasema Yanga itanipeleka Stars, na Nui aanika silaha za kuiua Misri. Mwambusi anukia majimaji. African Sports kuzibomoa Kagera Sugar na JKT Ruvu.
Na katika ukurasa wa 4, hatma ya Tanzania All Africa Games kesho, vurugu za hamisha judo Afrika Burundi, Majimaji kikapu kunguruma leo, samahani ni Majiji kikapu kunguruma leo, na Alikiba anzisha timbwili Ndondo Cup, Kipigu FC wapigwa stop. Ngumi taifa waenda Zambia kujifua na Dodoma Academy yatinga nusu fainali. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba na habari kuu ni tunamtaka. Anaonekana hapa Ferguson atakiwa kumrithi Carlo Ancelotti Real Madrid. Kisa vyumba, Van Gaal ajifungia chooni na Coutinho anafaa kumrithi Xavi huko Barcelona. Tunaachana na habari za michezo na sasa tuna habari za kitaifa na kimataifa katika gazeti la Mtanzania. Al-Shabaab waua polisi 25 Kenya. Na katika habari picha tunamwona Rais Kenyatta na mtu wa Al-Shabaab. Kuna nukuu hapa inayosema Al-Shabaab limekwisha kuwaua watu zaidi ya 400 nchini Kenya tangu Rais Uhuru Kenyatta aingie madarakani Aprili 2013. Wizi TTCL unatisha na majimbo 12 yapendekezwa da. Ancelotti atimuliwa Real Madrid. Katika ukurasa wa pili, ACT Wazalendo waja na Operation Majimaji, na ni katika ukurasa huo tunapoona kuhusu majimbo 12 yanayopendekezwa. Katika habari picha ni mfanyabiashara maarufu nchini Rostam Aziz akijadiliana jambo na mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania MOAT Dr. Reginald Mengi wakati wa kikao cha MOAT kilichokuwa kinajadili muswada wa sheria ya vyombo vya habari Dar es Salaam jana. Wasomi wachambua kauli ya Edward Lowassa. Wasomi wenyewe ni pamoja na Profesa Ngowi, Dr. Bana Bashiru Ali na Askofu Niwemugizi. Katika ukurasa wa 3, MOAT waunda kamati maalum na Pinda ajiandikisha kijijini kwake Katavi. Katika ukurasa wa 4, Al-Shabaab waua polisi 25 Kenya na wizi TTCL unatisha. Na ukurasa wa 5, Afrika inahitaji kukombolewa ni kauli ya Profesa Shivji. Bavicha walia na NEC uandikishaji wapiga kura kwa mfumo wa BVR. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania ambapo ni habari za michezo, na habari kuu hapa ni Yanga yateka usajili, yanasa vifaa viwili kwa mpigo, Chanongo naye akaribia. Na katika ukurasa huo huo ni kwamba Banza Stone asema nikipona nitamrudia Mungu. Simba yakaribia kushinda vita ya Busungu na klabu zinavyopoteza mamilioni ya usajili. Na katika habari picha ni kwamba ni kwamba beki mpya wa timu ya Yanga Mwinyi Haji Mngwati akisaini mkataba wa kujiunga na timu hiyo mbele ya viongozi wake, Katibu Mkuu Dr. Jonas Tiboroha kushoto na meneja Hafidh Saleh na afisa masoko Omari Kaaya. Hii ni picha inayohusu klabu ya Yanga na usajili. Tunapata gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu hapa ni foleni ya Ikulu. Makongoro Nyerere asema sasa anajisikia kuomba nafasi ya urais. Maprofesa Mwandosya Muhongo kutangaza nia wiki ijayo, na wafuata nyayo za Lowassa, Membe, Mwigulu, Makamba na Kigwangalla. JK awaga mabalozi wa Tanzania. Na katika ukurasa wa 3 Lipumba asema rais bora hawezi kutoka CCM. Katika habari nyingine ni pamoja na ghala la Yeboyebo la teketea Dar es Salaam na MOAT yatuma timu bungeni kupinga mswada wa habari. Katika Makala yanayoendelea nani ni nani urais vyama vya upinzani, leo ni nafasi ya Dr. Emmanuel Makidi. Katika ukurasa wa pili tunaendelea na habari ya foleni ya Ikulu, na kuna nukuu inasema kwamba ila najisikia kuomba kura za kazi za kuongoza wananchi, kwani nina afya nzuri, uwezo ninao na nina muda mwafaka kabisa, lakini siku mbili kabla ya tarehe 3 Juni nitakutana na wanahabari kulizungumzia jambo hili. Ni kauli ya Makongoro Nyerere. Katika ukurasa wa 3, JK awaaga mabalozi wa Tanzania. Hii ni kuelekea uchaguzi mkuu. Na ghala la Yeboyebo lateketea Dar es Salaam. Katika ukurasa wa 4, rais bora hawezi kutoka CCM. Hii ni kauli ya CUF. Na kuna nukuu hapa ya Profesa Lipumba inasema CCM kimekosa mfumo wa uadilifu, hivyo hakiwezi kutuletea kiongozi wa nchi, kwani hata akitokea mtu mwadilifu akashinda atavurugwa. Katika ukurasa huo huo, MOAT yatuma timu bungeni kupinga mswada wa habari na wapinzani walia na brela bungeni. Ni habari zinazonadi ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo ambapo Yanga yasajili beki wa kipa wa Taifa Stars. Na katika uteuzi wa wachezaji, kocha Nui akumbuka shuka kumekucha. Kuna nukuu hapa inayosema kwamba Yanga ni timu kubwa, walivyonifuata ilikuwa ni faraja kwangu. Ninachoahidi mashabiki na wanachama, nitajituma kuisaidia timu na kuboresha uwezo wangu. Hiyo ndio kauli ya Mwinyi. Na kama tunavyoona katika habari picha ya ukurasa huo huo, ndio wanaosajili katika timu ya Yanga. Tunamaliza usajili wa magazeti kwa siku ya leo, au ni uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, na gazeti la Tanzania Daima, ambapo habari kuu hapa ni Mbowe anasema Lowassa dhaifu. Anasema Ukawa hawataki mgombea ndani ya mabano bubu, adai anawatisha CCM kwa mgongo wa Ukawa. Na habari picha ni kuhusu ajali ya moto, wakionekana zimamoto au askari wa zimamoto na uokoaji wakizima moto uliokuwa ukiteketeza ghala la viatu la kampuni ya Unifly eneo la Banda la Ngozi, barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam jana, ambayo ni kampuni mama ya viwanda au kiwanda cha Yeboyebo kilichopo Mkuranga mkoani Pwani. Jaji Warioba asema mambo Burundi ni magumu. Nyerere Nyalandu kuchukua fomu za urais na Mart Nui hawapoza wadau. Katika ukurasa wa pili, serikali ya warubuni wa machinga na moto wasababisha hasara ya bilioni 2. Jaji Warioba asema mambo Burundi ni magumu. Na katika ukurasa wa 4, habari kuu hapa ni Nyerere Nyalandu kuchukua fomu za urais na Moat kubisha hodi bungeni. Mbowe asema Lowassa ni dhaifu. Na katika ukurasa huo huo, Korea kutengeneza vifaa vya afya. Katika habari za michezo ni kwamba Mart Nui awapoza wadau, aita majina yaliyokuwa yakipigiwa chapuo na wengi. Yanga yanasa wawili kwa mpigo. Basi ni hayo tu tulioweza kusanyia katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, na baada ya muda usio mrefu ndio tutaingia katika ile sehemu ya mada, ambapo kama nilivyokwisha kufahamisha ni kwamba tutakuwa naye Patrick Nyambera katika kutueleza zaidi kuhusiana na michezo ya basketball, kuhusu mashindano ya majiji yanayotarajiwa kuanza hivi leo jijini Dar es Salaam.